Oa, sikia, hiyo sio oda tuliopewa. Maelekezo ni hivi, ni kumtesa kieleweke. Ukisema umuue itakuwa jau.
Huwa ba mdogo ukisema mwache hayo huyo mwanangu itakuwa micholesho, ataenda kukucholesha mtaani ba mdogo, mbona kama uelewi? Yaani anabidi afe, anabidi afe.
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
Afadhali shemeji ulipokuja unitetee. Wana hawa walikuwa wananiua kabisa, wana wamenipiga, wamenitesa. Wewe angalia tu kifuzo choelekea kwenye mguu, anchanganya. Sasa nyinyi mlikuwa malipo ya mabausa, sasa bausa mwenzenu huyo hapo, pambana nayo.
Hilo ndio litakuwa funzo, na hiyo mwanzo na mwisho leo kumnyanyasa dada yangu. Ukiendelea na hiyo tabia takuua. Oya Masela, kazi iendelee.
Wasema nini Sela? Usizingue, zingatia mwanangu.
Wasikilize sasa.
Sasa nyinyi
Oa, kazi iendelee mwanangu, hamna mzozo hapa. Sisi tumepewa kazi, kazi iendelee.
Baridi. Baridi sema nini sasa?
hebu sikilizeni, naomba kwanza mniache.
Sikiliza.
Nyinyi mwakosea nini nyinyi?
Watu namwacha vipi babu? Kazi iendelee au vipi?
Changanya.
Tulia tulia, unaongea nini tulia.
Oa, hamna huruma.
We Kipanji, Kipanji. Aha. Umenitoroka eh? Mshaanza kupigana simu. Toka anakuja. Ila labda mlale huko mlikorudi. Lakini kama mtarudi na mimi nitarudi. Sawa. Ila hii sio mwisho. Kama mlikoenda mtalala huko huko sawa. Lakini kama mtarudi.
Mwanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana, kodi ya meza.
Sasa hizi dada.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Naona umekaa hapo kutoka kule na kuona kama uko sawa.
Wewe acha tu kakaangu. Karibu.
Asante.
Ngoja nikupe kiti.
Vipi, unaendeleaje?
Salama tu, karibu.
Asante. Mara mwisho tulivyokutana uliniambia kwamba utaniambia matatizo yako. Tafadhali naomba uniambie nini shida ili nikusaidie.
Kwa kweli kakaangu, tatizo linanisumbua kubwa ni mume wangu. Mume wangu anapotoka zake huko kazini, akirudi hapa kipigo. Hela kula aache, lakini akirudi kama chakula hajakikuta kipigo. Yaani kakaangu, sina raha kabisa katika hii ndoa yangu. Tatizo kubwa yani ni mume wangu.
Pole sana. Cha msingi naomba muombe sana Mungu, lakini naamini ipo siku mumeo atabadilika. Usichoke kumwomba Mungu.
Kwa kweli kukata tamaa binadamu anaweza kukata tamaa, kwa sababu sio wa kwanza wewe kunipa maneno ya kunifariji. Kila mtu ananipa maneno ya kunifariji, lakini ukitoka hapo ni yale yale ndo anayorudia na anayofanya mume wangu, kunipiga, kuninyanyasa, yaani sina raha.
Vipi? Samahani na kuuliza, ulikuwa na simu?
Kwa simu wala sina, kwa sababu nahangaika, nikipata hela nanunua simu, mtu akija anachukua anaenda kuuza, ananywa mipombe yake huko.
Basi sawa, mimi nitakusaidia katika mizunguko mizunguko yangu, chochote nitachopata nitajitahidi nikupitishie, ila sio kwa ubaya, na kusaidia kutokana na matatizo uliokuwa nayo, na wala usinihisi vibaya.
Sawa, nitashukuru.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache, maana nipo kwenye mizunguko. Mungu akijalia siku nyingine.
Karibu. Karibu.
Aya, asante. Basi mimi naenda.
Haya.
Aya.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma.
Shikamoo. Marahaba. Salama za huko?
Nzuri za wewe za kushinda.
Za shuleni?
Safi tu, napambana. Sasa mama, shule tumepewa taarifa kwamba kuna safari, yani study tour, ambayo ukibidi ukienda huko inabidi ulipie 100,000 ndio uende.
Ya nini tena?
Ndio ambayo ni kama nahisi ni nauli, maana nimeambiwa tulipe 100,000 na unaweza ukaenda kwenye hiyo safari ushafanikisha kwa kiasi.
Sawa. Lakini sasa hapa subiri kakako akirudi nimuelezee. Akiwa na nusu anipe, ingine nikuongezee upeleke shule.
Basi sawa, haina shida. Sasa ngoja mimi niingie ndani nikabadili nguo, niendelee na mambo mengine.
Ah.
Shoga yangu sikujua.
Be.
Unavyotuona hapa tumekuja. Tumekuja hapa kwa swala moja tu. Tulikaa na shoga yangu Leila, tulishauriana. Alinifuata nyumbani akaniambia, bwana shoga yangu, kwani wewe huoni sikujua matatizo anayopitia? Unaonaje kama ukaenda kumchukua akaja kuishi kwako? Mimi sikupinga na sikukataa, ila nikamwambia kwanza tuanze kwenda kwa mwenyewe sikujua. Ndio tumekuja hapa kukushauri au kukusikiliza wewe mwenyewe. Je, upo pamoja na sisi? Kama utakubaliana na sisi twende na wazazi wako, akitukubalia tukuchukue uende ukanikae pale nyumbani kwangu ili upumzike na hizi zahma ambazo unazopitia hapa.
Ni kweli sikujua, kwa sababu kiufupi yale unayopitia kiufupi hatujaridhika nayo. Kwa maana nikamfuata Samira na nikamwelezea halisi ilivyo, basi tukashauriana ili tuje kwako na tukwambie, ili kama utalizia twende kwa wazazi wako pia tukaambie pia kama utalizia, Ili tukuchukue ukaishi kwa siku kwa nani, kwa Samira. Hilo ndio kilichotuleta sisi hapa ndugu yangu.
Sawa ndugu zangu, mimi nashukuru na nipo tayari, sina la kupinga. Kama mtaenda kwa wazazi akikubali, mimi nani nikatae? Mimi mwenyewe hapa nishachoka ama manyanyaso napitia, ila sina tu la kufanya. Ila ndugu zangu, kama mmeamua hivyo, basi nitashukuru.
Basi sawa ndugu yangu, hamna shida. Kama wewe umekubali, basi na sisi tutaenda kwa wazazi, tutaenda kuambia, watachotuambia basi tutajua tunafanyaje.
Haya, nitashukuru jamani.
Ah, sawa.
Haya, asanteni.
Ah, si hata tukuache.
Haya bwana, nimekumisini kwa kweli.
Ah, poa. Haya.
Mjeege kunitembelea tembelea.
Ndio kama hivi tunakuja kuja.
Haya.
Ah, kwa heri.
Poa.
Mama,
Be mwanangu.
hivi ulipotoka kumfanikiwa kumuona baba?
Mwanangu, wala sijafanikiwa, nimezurura, nimetafuta. Ndio kwanza narudi hapa, nimeingia ndani, nimeoga, nimemaliza, nimebadilisha nguo, ndo nimekaa hapa. Kwa hiyo hata sijamwona babako mwanangu.
Mama, hivi haoni ilishakuwa tatizo, kwani msiende polisi kutoa taarifa?
Wazo zuri mwanangu, na nitalifanyia kazi, maana sina budi, itabidi tu niende nikatoe taarifa ili labda kuna msaada wote unaweza ukanisaidia tukaupata, ili tukafanikiwa kumwona baba yako, maana ishakuwa tatizo hili.
Haya mama, usikate tamaa.
Sawa mwanangu.
O mama, mama, wema wako kwangu unaofanya. Mama, ulihangaika huku na kule, unauza mboga mboga ili mimi niende shule. Mama, nakupenda sana. Mama, ulihangaika huku na kule, umeuza mboga mboga ili mimi niende shule. Mama, nakupenda sana, wema wako kwangu unaofanya. Ai mama ulihangaika huku na kule, umeuza mboga mboga ili mimi niende shule.
Asante mwanangu kwa nyimbo mzuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa binti kama wewe. Unajua kuniondoa mama yako katika mawazo na kunifariji. Nakupenda sana binti yangu.
Haya mama, asante.
Wazee wangu, kama mnavyotuona hapa tumekuja tuna shida. Tulikuwa tunamuomba Sikujua kutokana na matatizo anayopita nayo kwa mume wake kule, anavyonyanyasika, anavyopigwa. Kwa hiyo tulikaa tukashauriana na shoga yangu, tukaamua tuje tuwaombe nyinyi ili nimchukue Sikujua nikakae naye mimi nyumbani kwangu, apate angalau naye faraja japo kidogo.
Unamwombaje Sikujua ukakae ukaishi naye wewe? Ingali Sikujua akiwa yule mke wa mtu. Na maana mmetoka huko kote mmekuja hapa kuja kumuomba Sikujua. Sikujua ina maana hana wazazi wake.
Sio kwamba ni wasamaria mwema,
Kumbe
lakini Sikujua anateseka sana.
Eti mama wangu, unaelewa wewe?
Eti wewe binti, wewe umeolewa?
Hapana.
Na wewe?
Jamani, sasa kumbe mjaolewa, mnataka mwenzenu mkamtoe kwenye ndoa yake kwa sababu gani? Eti nende nikamchukua Sikujua nje kukaa naye mimi. Wewe hujui mwenzio yule kaolewa?
Mama, nakuja kuomba ushauri.
Ushauri gani?
Kama itawezekana mtukabidhi Sikujua.
Kwani sisi hatumuoni? Sisi wenyewe tunatamani tukamchukue Sikujua, lakini yupo kwa mume wake, hatuwezi kumchukua. Angekuwa kaachwa yule, sisi tungekuwa na madaraka tungemchukua.
Ah, subiri kidogo mke wangu. Kwa hiyo mmekuja mchukua Sikujua kwa sababu mmeona anateseka kule, si ndio?
Ndio.
Aha. Sawa sawa mabinti zangu. Sasa kuna mzigo wake hapa ndani, ngoja niwape. Sawa? Mkifika mkampe. Umesikia mabinti zangu eh? Ah, nisubirini wanangu.
Haya, narudi kwenu.
Hamna haya nyinyi. Mnataka mkamchukue sikujua. Eti tukamchukue sikujua. Mnataka mkamfundishe nini mwanangu? Waangalie sura zao zilivyowaparama, sura mbaya. Yaani mmetoka huko kuja hapa kweti tunakuja mama kumuomba sikujua tuende tukaishi naye. Na masi tumemshindwa.
Mbavu wakubwa nyinyi.
Ah, bora mume wangu. Waangalie sura zao.
Yaani mnatoka huko mnakuja eti mkakae na binti yangu mharibie ndoa yake, si ndio? Na ningewakamata nyinyi.
Sura zao mbaya. Yaani wale ungewapiga kabisa leo. Jamani,
Wameniuzi sana. Unajua pale niliwadanganya tu niingie ndani. Naona bahati yao.
hawana hata aibu. Okay. Na wewe umezidi mume wangu. Ah, unataka kukimbizana na watoto wadogo vile? Unaweza wewe?
Kidogo nianguke mke wangu.
Mimi singekudaka.
Hii masiara. Sio poa.
Sio poa kitu gani?
Wewe acha tu.
Laila, fungua. Laila, fungua. Fungua.
Shoga yangu. Siku ile pesa unakumbuka ulikuja kuniuliza pale mmeo yupo wapi? Shoga yangu sipata shida kumtafuta mumeo. Haipo kilabuni, haipo kokote. Mume yupo kwa Leila. Nimeenda pale nimemkuta mumeo anatoka ndani na utaulo shoga yangu. Utamu utamu.
Unawasema una uhakika nayo au unaongea tu?
Sasa mtongeje kitu sio sahihi? Yaani nakwambia kitu ninachokwambia hapa yani kipo sahihi. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Anatoka kwa Leila na kitaulo shoga yangu. Ehe.
Leila huyu unayemjua mimi shoga yangu mimi au mwingine?
Leila gani wewe? Leila gani? Leila huyu unamjua wewe, unakuja kukushauri wewe utoke kwa mumeo uende kae kwa nani? Kwa Samira. Muongo mwenzio mnafiki. Anataka wewe utoke mwenzio aingie. Kaona unachelewa, kamchukua wewe mumewe, yupo naye kule wala kula raha. Shoga yangu usipate shida kumtafuta mumeo. Mumeo yupo kule.
Laila shoga yangu huyu unayemjua mie. Yaani wanakuja hapa, wananishauri, wananipa yani moyo. Wao leo wakunifanyia mimi hivi, hasa Laila akunifanyia mimi hivi wewe.
Shoga yangu, mashoga wengine sio mashoga. Wanafiki wenzio wanakuja wanajiongelesha vizuri. Wanafiki. Sio huyo Samira, sio huyo Leila, wote wanafiki. Sio mashoga wale.
Sasa huyu kwa mtihani. Laila huyu huyu shoga yangu. Sawa, mimi nashukuru.
Shoga yangu ndio hivyo. Huyu anataka nikwambie kitu. Usije ukanitaja shoga yangu. Ukinitaja shoga yangu narudia tena. Mimi sipo pamoja na wewe. Nakuruka tena sasa mimi sikujui na sijija kwako. Kwako mimi napajua. Ushakuwa unakuja kwako mimi sipajui kwako. Sasa wewe ukisema mimi sijui kaniambia Zabibu maneno haya, mimi nakuruka. Kwa sababu nikiwaambia tu wale mimi sijaonana naye sikujua na kwao sipajui, wataamini. Sasa wewe ndio utajua. Shoga yangu umbea ndio huo, kifua changu mimi kikae na neno. Nikikipata naleta. Kwa hiyo ndio umbea ndio huo kwa yeye. Tutakimbiana.
Haya, nitalifanyia kazi.
Na haya.
Kama usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama.
Acha pombe, acha pombe.
Koma, mimi sio mmacha pombe, mimi naitwa Mahawa.
Tunakuita hivyo kwa sababu mume analewa pombe sana. Hata hivyo sijajia hilo, nimekuja kuletea taarifa kwamba mume ameanguka.
Ameanguka? Wapi?
Kule karibu na njia kuelekea shuleni.
Aya, twende unipeleke.
Binadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, nafahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya
Jamani, nisaidieni.
Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Onda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako.
Oa vipi Misha?
Fresh.
Kama kia?
Kama mawii.
Mbona kutoka siku ile mwanangu zizi, shida nini? Mpaka dakika hii yani.
Sasa kama hivyo eh?
Kama hivyo vipi?
Sio kawaida yani.
Na mimi mwenyewe kuja kuelekeza. Wabucheka shakuelekeza michongo yako ujue, michongo ya kufanya michongo na mademu mwanangu kuelekeza ujue.
Sikia, poa mwanangu huyu msela, mwanangu huyu sela.
Mimi sielewi.
Aya, sikilizeni. Kwanza nani demu hapa yenyewe eh? Nani demu? Unachukulia baridi, nitakuchakaza, nitakuchakaza oya.
Oa, isiwe kesi, isiwe kesi wanangu, isiwe kesi.
Eh?
Oa, sema nini Misha?
Tunacheza.
Umezingua mwanangu, wenzio tumemisi kuchoma choma mavitu nini. Sasa hivi kichwa kiko moto afu umetukata upepo mwanangu, sio fresh kabisa mwanangu.
Babu cheka. Oya. Na ndama.
Oa.
Sikilizeni sasa. Ile issue ujue ipo wapi? Ipo mtaani. Kwa hiyo kama masaa matatu mawili hivi naingia hapo mtaani hapo afu ile nakukuteni hapa kijiweni.
Wasikiliza sasa cha ujue Misha. Ujue sometimes unafeli ujue, si unajua? Maana wewe mwenyewe kabisa ulitupangilia kwamba wewe mkishamaliza ile kazi dakika mwisho ile unanionanielewa tuzingatia dakika mwisho ndo kama vile umetupa bichi ndo nini sasa zingatia kweli basi tupate kuishi sisi wenyewe au vipi? Sio tunajua.
Oya, mnanipanikia au ni gaili?
Sio tunapaniki na kutana kweli basi.
Au ni gaili?
Afu gaili. Fanya kweli Misha, wewe mwenyewe unajua.
Fresh ba oya.
Oa, cheza mle mle mwanangu, cheza mle mle.
Masaa matatu tu hapo narudi hapo.
Usicheleweshe.
Shoga yangu, na ubuyu shoga yangu.
Nipe.
Una kifua?
Nacho cha mbele nacho nini?
Shoga yangu Leila sio shoga. Leila ni mbea mnafiki. Haja kuniambia wewe ukae kwako, utulie kwako wewe, kazi kuna njia vijumbani kwa watu. Wewe unaingiza kwako mabwana, madanga kila siku unaenda kudanga barabarani huko. Wewe.
Leila huyu namjua mimi au ni mwingine?
Na wewe nani shoga yangu? Huyo huyo unamjua wewe.
Yaani Leila ambaye nimemshiba mimi shoga yangu haswa haswa, siri zake siri zangu. Leo hiyo kunitangazia mimi mabaya kama hayo mtaani. Yaani mimi naingiza mabwana humu ndani. Mimi situlii nyumbani kwangu kiguna njia kutwa. Mimi.
Ndio.
Leila huyo huyo. Basi imekuwa kazi.
Shoga yangu wewe, Leila sio shoga. Hivyo kwa mashoga watatu na kwa shoga mmoja kawa shoga. Bora nini?
Bora hata mmoja mwenzangu.
Shoga yangu mimi ndo shoga yako. Leila sio shoga. Leila ni mnafiki shoga yangu. Asa wewe Kaa mpe maneno yako Leila, ongea na Leila, mwezee Leila kutoka pale anakusema vijumbani. So shoga Leila, shauri yako.
Yaani kumbe umzaniaye ndiye kumbe sie. Yaani Laila huyu ambaye ninamthamini mimi kama rafiki yangu, leo hii ndio kunitangazia mimi mabaya huko mtaani kwamba mimi ni maraya, sijui naingiza wanaume ndani ndani, sijui nafanyeje. Laila huyu huyu.
Ah, shoga yangu kuja nikasuka kwa Leila mie.
Wewe tena. Yaani sasa hivi tumetoka kumzungumzia wewe Leila, afu muda huu unanyanyuka unaenda huko kwa Leila kwenda kusuka. Umetoka
Hata shoga yangu, mimi naenda kwa Leila kwani naenda kwa ugomvi? Au naenda kufanyeje? Naenda kumwangalia Leila, hapa anaponisuka ataongea maneno. Akiongea maneno mimi nimeyabeba. Nakuletea. Shoga yangu hutaki?
Nenda.
Halo. Mambo shoga yangu. Niambie. Nakuja leo shoga yangu. Si unajua hela ilikuwa ngumu tena shoga yangu. Yaani leo shoga yangu nimepata hela leo. Siamini macho yangu. Leo mzigo wenu lazima nilete. Ha! Pambe, nakwambia yani hapo leo nikifika wa kwanza mimi leo kitabu changu. Hey. Hey. Ah, sitaki kuamini shoga yangu yani. Sitaki yani fanya kama unaona yani leo nikifika kitabu changu ndo cha kwanza leo. We, leo hadi kuoga nishaoga mapema, nishavaa. Nakwambia nishajiandaa na kila kitu. Yaani leo fanya kama unaona. Kitabu changu shoga yangu leo ndo cha kwanza, sio cha mwisho. We acha. Yaani nakwambia nikifika hapo leo watanikoma nakwambia. Basi poa shoga yangu, niko njiani. Haya. Yaani leo nikifika watajuta nakwambia. Haya. Jamani. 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 Mungu wangu.
Tulia Masama. Tulia. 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 Tulia wewe. Mapepo.
Lala vipi?
Oya, oya, nisha ukalili oya eh. Unamkabasela hapo yenyewe mimi sikabu mwenyewe ile ile tu hapo yenyewe nishakujua, tutakutana pale pale, yani tutakutana tu wewe, yani ile ile. Unamkabasela hiyo, unachukulia poa, unachukulia poa. Oya, tutasomana tu wewe.
Vipi? Unashtuka nini? Jini au? Eh? Mtu unagonga unagonga muda wote au sio? Jiangalie mwanangu, unaletea uchula mimi unaletea ushangingi. Babu unaondoka babu hii. Wewe vipi unaletea uchula au sio? Pokea vizuri. Vidude uzagazaga hizi. Unajua upo kwenye mjengo nini umetulia au sio? Mshajimilikisha mkajua imekufa. Mteke. Beba hizi, beba. Watu tunahangaika tangia asubuhi hatuoni nyumba hapo. Funga kidude hiki hapa, mimi naingia zangu nishachoka.
Ya Mungu, mbona hatari?
Mbona
Maana hata salamu sijasalimiwa akapita hapo huyo.
hili zahama, maana hili zahama lisharudi, hatuli hatulali. Maana hapo getini ungemwona nilivyompokea, maana yaani bado kidogo anikate mtama, natetemeka mwili mzima huyu mtu. Chukua begi. Sina hata raha na hii nyumba, natamani kama niondoke.
Aya, majirani huko nje hawajamuona maana hatari.
Sijajua, lakini wakishawaona watu wote watatutenga. Simu, milango funguo hapa, simu hapa, hatuna amani dada.
Tusije tukaongea kwa nguvu akakutusikia. Fanya taratibu taratibu maana kwani au hata huko kafanya nini huko kafanya matukio huko.
Kashaharibu kama kawaida yake, kashaharibu karudi.
Oh, wow, Samira. Nilikuwa nakuja kwako.
Kwani shoga yangu Samira, nilikuwa nakuja kwako mnafiki mkubwa wewe. Yaani wewe kunitangazia mimi mabaya, eti mimi malaya, sijui na nyumbani kwangu situlii, kila siku sijui naingiza mabwana nyumbani kwangu, wewe mimi kuniambia hivyo.
Samira, Mimi sijaongea hivyo. Na nani alokuambia hilo?
Eti nani alokuambia hivyo? Watu watakunyima kula lakini sio maneno. Yaani wewe ni mnafiki. Yaani sio shoga, wewe ni mnafiki. Eti kumbe vile anasema oh, sijui tukamchukua Sikujua aje kukaa nyumbani kwako, kumbe na nasikia vile kwamba Sikujua unamtaka hadi mume wake na Sikujua, alafu unasema kwamba tukamchukua Sikujua aje kukaa nyumbani kwangu, kumbe kisa unamtaka mume wake na Sikujua. Yaani wewe ni mnafiki, tena ni mnafiki kabisa yani.
Ila Samira ndugu yangu, mimi mbona sipo hivyo? Na alokuambia labda wakosea, ungemuuliza vizuri.
Eti nani anakuambia hivyo? Kaa mbali na mimi. Yaani kuanzia leo si mimi sio shoga yako tena. Yaani ushoga umeisha hapa. Yaani tena ukae mbali na sikuoni unakanyaga nyumbani kwangu. Sijui umenielewa?
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula mbivu, malipo kwa Mola wako utalipiwa.
Karibu.
Shoga.
Zabibu.
Oh.
Karibu.
Asante shoga yangu, hata sikai. Nimekuja kukuletea ubuyu. Mumeo Kipanje nimemkuta na Leila anatoka ndani.
Mume wangu huyu Kipanje Zabibu au utakuwa umemfananisha?
Yaani mimi sikujua mmeo simjue Kipanje. Yule mlevi nisimjue mimi. Nimemuona kwa macho yangu mawili, namwangalia hivi hivi kabisa namuona.
Maana Zabibu wewe itakuwa umemfananisha tu mume wangu. Una uhakika kabisa?
Shoga yangu macho yangu mawili mawili. Ndio yeye, ndio yeye. Nikasema hata sikai nalo. Ngoja nimpeleke Sikujua. Mumeo huko. Utamu utamu tu huko. Sasa shoga yangu ndio nishakuletea, utajua mwenyewe kumeza, kutema, shauri yako. Mimi sijali wala nini, utajua wewe. Ndio hivyo shoga yangu, ile shughuli ile ndio leo ndio ipo huko. Mziki huko. Kwa hiyo shoga yangu ukipata muda uende kwenye shughuli. Ngoja kuambia hilo tu. Shemeji bwana.
Haya, karibu. Haya. Twende ndani mume wangu.
Haya, wewe wapi? Haya, nimeweka pochi yangu pale hela kuja. Nani kakwambia uchukue hela yangu?
Mkubwa, mimi sijachukua hela yako. Mimi sijachukua hela yako, mimi ndo kwanza naingia.
Ndio kwanza unaingia? Unaniambiaje unaingia na pesa yangu ndani sioni?
Bi mkubwa, mimi sijachukua hela yako, mimi ndo kwanza naingia hapa ndani. Mimi ningechukua hela yako si ningekwambia bi mkubwa.
Nakujua tabia yako. Mwanangu mwenyewe, wewe ndio umechukua pesa yangu ndani. Wewe ulijua ile pesa naipeleka wapi?
Mimi bi mkubwa, mimi sijachukua hela yako bana. Mimi sijachukua hela yako kwa tarumbeta nyingi, mimi nitakulipa hii hapo hiyo hela hiyo.
Yaani sasa ulijua utanilipa, kwa nini umechukua hela yangu? Nani?
Mimi sijachukua hela yako bi mkubwa, kwa tarumbeta nyingi nini, mimi nitakulipa hii hapo hiyo.
Nimekwambia hivi, nataka hela yangu. Namalizia kuanika nguo hapa. Nikiingia ndani nataka pesa yangu. Yaani utajua wewe unaenda kutafuta wapi, nataka pesa yangu. Nimalize. Anakuambia baba yako akirudi namwambia naanika nguo zangu, ukiingia ndani nataka hela yangu.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana.
Saizi
Salama, karibu.
Asante. Mzima?
Kwema za siku.
Nzuri.
Karibu.
Naona tengeneza tengeneza kidogo.
Muda tena ndugu yangu. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Hijabu machungu kuyasitiria, subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa, utakula.
Ngoja nikae hapa.
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Salama tu, sijui nyie huko.
Nashukuru Mungu. Za siku.
Nzuri tu.
Naona upo.
Mwenzio amenikuta matatizo wewe.
Majanga gani tena?
Mme wangu sijui alitekwa, sijui alikuwa vilabuni kwake huko, sijui alikuwepo wapi. Nimemuona jana.
Vipi, mlitoa taarifa polisi?
Kwa kwenda kituo cha polisi sijaenda. Maana asubuhi nimekaa pale najiandaa nifanye shughuli zangu, ndo kaja mtoto kaja kuniletea salamu hizo. Kama kamuona mume wangu huko, ndo nimeenda nimemchukua, tumerudi paka tumerudi hapa tumelala. Saizi asubuhi kaniambia anatoka. Sasa sijui hapo anapotoka kama anaenda kwenye vilabuni kwake ama kuna sehemu tu kaenda. Maana anaenda kunywa kahawa ila atabiriki wewe. Na nimemwambia, nimemuelezea na kaniahidi kama pombe ataacha. Sasa sijui kama kanielewa ama la.
Pole sana. Basi mimi nilikuwa napita hapa nikaona sio vibaya kupitishia chochote kitu, maana mara mwisho tuliongea chochote nitachokipata nitakuletea.
Mimi kakaangu hata bado sijakuelewa. Hivi unavyonisaidia, unanisaidia wewe kama nani?
Nakusaidia kutokana na matatizo yako nilivyoyaona, na wala sio kwa ubaya.
Mbona wenye matatizo wapo zaidi yangu? Kwa nini umeniona mimi?
Kweli wenye matatizo hapo, lakini mimi niliyaona yako, na hata wengine yakiyatokea nitawasaidia pia.
Sawa, asante.
Ngoja basi chochote nikugee hiki kitakusaidia.
Asante.
Lakini kuna kitu nataka nikuulize kimoja. Samahani, najua kila siku tunakutana. Tafadhali nilikuwa natamani nilijue jina lako.
Mimi naitwa Sikujua au Mama Hawa. Ukipenda Mrs. Kipanji.
Oh, Mrs. Kipanji.
Sijui na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Beka.
Nashukuru kufahamu.
Basi sawa, nisiwe na mambo mengi kwa sababu muda wa kutafuta riziki, si unaelewa tena?
Mnapika lakini subiria chakula.
Asante. Asante sana.
Haya, karibu.
Basi mimi naenda.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Karibu.
Asante.
Haya, nashukuru.
Yaani ukisikia za mwizi 40 Basi ujue ndo hizi hapa. Lakini sijasubiria siku 40. Siku 3 tu imetosha kabisa kumkamata mwizi wangu. Wewe ina maana wanawake wote hujawaona mpaka utembee na mke wangu mimi. Wachanganya.
Yaani jua lote hili kali na umelewa.
Wewe unajua liwe mvua mimi nalewa kwa hela yangu. Kwa hiyo hiyo haikuhusu. Wachanganya.
Na hapa nilipo nimetoka kwa mkeo. Ameniambia kwamba umeenda kunywa kahawa. Kumbe umeenda kulewa.
Wewe unajiachia kabisa kwa mke wa mtu. Yaani saa hizi mchana jua kali unaenda kwa mke wangu. Wachanganya. Sasa wewe leo mimi nakuacha, ila mpuzi mwenzio anakipata cha moto.
Na kama unahisi natembea na mkeo, basi nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Wewe wachanganya. Wewe unatisha wewe. Wewe una chochote. Leo upande wa pili, nitakuonyesha upande wa tatu. Changanya. Ha! Kaniogopesha.
Yaani afadhali hata nilipokuona mwana Isaya mkubwa. Kumbe wewe unakuta mimi njiani unanipakazia unaniambia mimi ndio nimekutangazia wewe. Si hivi na hivi, hivi na hivi. Kumbe mwenyewe ndo zako, si ndio? Eh? Na hata hivyo ujiangalie, eh? Wema wote uliokufanyia bado tu hujanisamini, eh? Unakuja babani unanifokea, unanitukana hivi. Hivi ngoma kama wangu jinsi gani? Hapo hapo haitoshi, unaniambia mimi nataka nitembee na mume wa sikujua. Hivi kwa una akili timamu wewe? Eh? Una akili timamu nakuuliza, mimi nikatembea na mume wa sikujua? Eti kwa sababu gani? Anataka kuchukua sikujua, akulete nyumbani kwangu, imradi atembee na wewe na mumeo.
Umemaliza?
Bado sijamaliza.
Yaani unatoka huko hea hea, unakuja uwanjani kwa watu, hea unakuja kubwatabwata. Mimi nimekufanyia nini mpaka uje kunibwatiza hapa nyumbani kwangu?
Kwa kuwa ukijua ulichokifanya, si ndio? Au unatia aibu. Yaani wewe unapita barabarani huko unanitangazia mbovu, alafu unanikuta tu sehemu unanikuta. Laila, si wewe umenaongelea hivi na hivi. Kumbe wewe ndo mnafiki mkubwa, kizabizabina wewe yako. Alafu unakuja eti si hivi na hivi. Si wewe vipi wewe eh?
Leila, sitaki ukorofi na wewe, naomba uondoke nyumbani kwangu. Naomba uondoke.
Kuondoka nitaondoka, lakini nakwambia tena ukome hizo habari zako.
Ukome wewe mwenyewe tena, ukome wewe, umesikia wewe?
Nyo.
Ukome wewe.
Eti nikome wewe. Wewe vipi wewe? Yaani unaikuta kuna yaani unakumbe unaenda huko unachezea chezea mbavu. Alafu unakuja unakutana na mimi unanielekea shogo shogo, mwangalie kwanza sura yake hivyo mpalama. Nyo.
Wewe. Leila, sipendi ukorofi na wewe na sitaki ugomvi na wewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Yaani unatoka kuja kunitukana hapa nyumbani kwangu. Wewe ndio mbea unanitangaza mimi mtaani kwamba mimi humu nyumbani kwangu sikai, kila siku kiguna njia, mara si unaingiza wanaume humu ndani, mimi malaya. Alafu unatoka unakuja kunitukana tena hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu, sitaki ukorofi na wewe.
Eti kwanza leo mimi sitaki nani yangu, si hivi na hivi na hivi. He? Usifuate kama nani? Eh? Usifuate kama nani? Mimi nimekufuata, nimekuja kukuambia ukweli wako. Umezidi. Tena umbea na umbea uache, na mtoto wa kike mbea sio vizuri. Uache. Tena ukome. Nyo.
Kati ya mimi na wewe nani ni mbea? Wewe ndio mbea uliotoka huko kuleta umbea hapa nyumbani kwangu kuja kuniambia mimi sijui nini nini nini. Nani mbea sasa?
Wewe hapo ndo mbea.
Wewe si ndio mbea unaokaa mitaani huko kunitangaza tangaza mimi alafu unaniambia mimi ndio mbea? Mimi nimekutangaza nini wewe? Mnafiki mkubwa wewe.
Wewe ndo mbea. Wewe kumbe ndio unatangazia mbavu, alafu unanikuta babani, unanichezea mambo yako pumbavu. Kama wewe sio mbea nini?
Mimi nilishakukataa wewe kitambo, tutoka kule njiani nilishakwambia naomba urafiki mimi na wewe umeisha na nyumbani kwangu sikani. Nashangaa umeleta hizi kota zako hapa. Umefuata nini? Kama wewe sio ndo mshari na mkorofi unatangaza tangaza ovyo mtaani. Naomba yani sipendi na sitaki. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Mazoea na mimi. Acha kabisa. Tafuta jamaa zako, marafiki zako, kakae na uchini ongea ongea umbea, kisa kwangu mimi. Wewe jichanganye. Tena ukome.
Mwanangu, mimi nimekuita. Mdogo wako jana amerudi, ameniambia anataka hela shuleni kwao.
Ngapi?
Inatakiwa 100,000. Kwa hiyo sijui unanisaidiaje mwanangu?
Oh, wewe.
Be.
Hiyo 100,000 ya nini?
Tumeambiwa kuna study tour shule.
Study tour?
Ndio.
Study tour ndo nini?
Safari ya kishule.
Safari ya shule mnaenda wapi?
Tumeambiwa tunaenda Arusha.
Mnaenda Arusha. Ah. Kwa bi mkubwa. Mkubwa. Hapa mimi na 50. Ila na kinda 40 10,000. Utanisave kuna mambo yangu.
Sawa, haina shida.
Siko sawa.
Sawa. Umesema laki eh? Hela hii, pesa hii. Shika.
Asante.
Kaka yako umemwona alivyopambania? Si unamjua kaka yako eh?
Oa wewe. Ila bi mkubwa tushakukinda hiyo hela ambayo unataka ya nini ya study tour, sijui umesema mwenyewe sijui study tour, sijui nini. Tushakupa hiyo hela, si ndio? Sasa hapo mimi sitaki tofauti yoyote. Sitaki nini?
Tofauti wote.
Sitaki tofauti yoyote. Umetaka hela, hela ushapewa hiyo hapo hiyo. Naenda safari yako study tour mdogo wangu. Mimi nakuombea tu mdogo wangu uende salama, rudi salama, maisha mengine yaendelee. Hiyo hela. Alafu hakikisha akupe receipt ya safari. Tujue kweli hela imeenda. Umetoka kweli kwenye study tour. Umesikia?
Sawa.
Umesikia?
Ndio nimekusikia.
Ulete risiti.
Sawa. Mama na kaka asanteni.
Haya.
Shoga yangu, mwenzako nimegombana na Samira. Tena nimegombana naye shoga yangu. Unajua nimegombana naye? Wewe acha.
Mmegombana na Samira kisa nini? Kuna maneno umeyasikia, labda kuna mtu kakwambia, au kitu gani kilichofanya wewe mpaka ugombane na Samira?
Shoga yangu, Zabibu ndo aloniletea hayo maneno kwamba Samira ananitangazia mbovu huko barabarani, ananisimulia mambo machafu. Yaani unajua kaja kuniambia mambo mengi unajua?
Yaani wewe umegombana na Neliu na Samira kisa Zabibu. Zabibu mnafiki. Zabibu huyo kashakuja hapa mimi kuniambia kuwa wewe kashakuona zaidi ya mara mbili unatoka unaenda chooni na mume wangu.
Mimi Natoka mume wako wewe.
Wewe huyo Zabibu huyo huyo jana kaja hapa anakimbia. Ananiambia sasa hivi nimetoka kumuona Leila na mumeo wanaenda chooni na kitaulo. Mungu amfiti mnafiki, mume wangu alikuwa ndani.
Lete.
Bibi yule mara mume wangu anatoka kumwona mume wangu kajing'ata ng'ata hapa, kajing'ata ng'ata, akachukua huyo kaondoka. Sasa kama unagombana na Samira kisa Zabibu, huyo Zabibu mnafiki. Si umenielewa ndugu yangu? Cha msingi hapo uende na Samira mkapatane, muendelee na maisha yenu. Zabibu sio kumfuatilia.
Sikujua yani. Yaani Zabibu maneno aloniletea ingo kama wewe. Mbona ingia laini? Maneno kibao. Mpaka ikifanya mimi chanzo ya kwenda kugombana na shoga yangu sidani Samira.
Pole shoga yangu.
Hapana.
Pole tena, pole Yasu. Zabibu sio mtu hata kidogo. Tena hafai.
Kumbe mchonganishi kizabizabi na yule dada yule. Kumbe hafai eh? Tutamuonesha.
Oya wanangu jau nyie. Mnazingua, yani nimetokea pale maskani afu sijakuta hata mtu yani. Mnazingua wanangu.
Sema nini? Soma na kwamba kama tunazingua, lakini wewe mwenyewe unajua kabisa pale maskani ni njiani. Unajua? Kwa hiyo katika ile watu kupita pita dakika mwisho ameenda kutoa michomo huko juu ndo na pila linakuja. Sasa sisi tungeendelea kukaa ingekuwa vipi?
Sasa mwanangu, mbona siku ile umezingua? Ulisema masaa 3, cha ajabu mpaka leo hatujaona chochote.
Sema nini? Hapo wenyewe nilivyoingia mtaani pale bi mkubwa alikuwa amezingua. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo yani baada ya masaa kadhaa tu nikirudi tena hivi yani fresh tu.
Au sio?
Yani ile ile yani kiingia mtaani ile yani mambo fresh tu.
Baridi mwanangu, siyeyushe, fanya kweli mwanangu, tupate kuishi. Tunajua wanao sisi hatuelewi.
Eti oya haipingwi yani ile ile hapo wenyewe yani unaelewa ile. Nikiingia mtaani pale chap kwa watu yani mazingira ile ile.
Hivyo ndio inavyotakiwa mwanangu.
Oya mtaani pale fresh. Muda ule niliingia pale bi mkubwa alikuwa anazingua, oya aliwasha moto sio poa, nikasema sio mbaya, hata baadaye baadaye ile tastendia pale wanangu yani wananielewa ile ile. Au vipi mnanipinga au?
Hamna wewe shehe na mimi nakupinga damisha.
Oya.
Wewe mwenyewe unapojua
Ile ile mwanangu. Ile ile.
Fresh.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mida mida nakustendieni hapo. Ile ile.
Sema nini sasa?
Oh.
Nakupa dakika mbili.
Naangalia. Ha? Haya umetokea. Mwenzetu.
Bi mkubwa harakati kile.
Una harakati gani wewe? Ukasema ukatokea huko ukaja hapo ukasema leo mama nimekuona kabisa mwanangu ukajua una harakati. Yaani mtoto wewe, mtoto fezuli wewe. Yaani sijui hata unaishi wapi kama una kwenu.
Bi mkubwa.
Na maana kumbe siku ile hela zangu ulichukua kweli.
Bi mkubwa, mimi sijachukua hela yako kwa vile zantalila kibao, mimi naona bora nikulipe hapo, nimeposti huko mazingira nini na kulipa hela yako.
Sio umekosi. Ina maana pesa yangu ungekuwa hujachukua wewe, mimi ningepiga makelele. Mimi wewe mwanangu mwenyewe nakujua. Kwa mama sijachukua. Hii nini umerudisha? Na maana maneno siku ile alikuingia eh?
Bi mkubwa.
Bi mkubwa nini? Bi mkubwa nini?
Mkubwa, mimi sijachukua hela yako kwa vile maneno mengi, mimi sikai kwa amani nini.
Ungekuwa hujachukua usingerudisha hizo. Hela yangu ulichukua na ndio maana hapa nyumbani ulikuwa huonekani. Kwa kuwa una haya, hadi mamako unamuibia. Na sasa hapa leo babako alisema siku yote ukitokea umsubiri. Upo ndugu yangu? Na akija babako leo nitamwambia, kumbe hela zangu natafuta siku ile mimi mpaka naenda kukopa napeleka hela vikoba, Misha akachukua. Ndani maji hakuna ukachota.
Bi mkubwa.
Hamna cha bi mkubwa wala bimdashi. Ukachote maji, hela yangu ya vikoba usharudisha.
Sikia. Sikia sasa nikuelekeze. Mimi hela yako nilikuwa sijachukua bi mkubwa, mimi nimekuforsia kwa sababu wewe tantalila nyingi, ndio maana nimekuforsia nikurudishie hela yako.
Jamani, hela yangu wewe ndio umechukua mwanangu, mimi wewe nakujua. Hivi nikwambie tu maneno, Misha umechukua hela yangu, leo ukachukua hela 50,000 yangu nirudishie. Kweli?
Nishakulipa sasa.
Hela yangu nashukuru kwa kunilipa na maji hakuna huko ndani ukachote na leo babako msubirie.
Ah, siendi, mimi siendi.
Ole wako usiende. Utaona nitakapokukomesha. Shenzi wewe. Eti hela sijachukua hizi nini nikarudisha. Nyao.
Wewe mwanamke. Wewe mpuzi wewe.
Nini?
Yo hapo. Wewe bonge la bwana kuzo nini? Hebu sogea.
Nini kwani?
Mbao, achanganya. Yaani wewe mimi natoka tu mara moja tu. Unachukua wanaume unaingiza humu ndani. Ina maana mimi wanidharau, si ndio?
Kwani nimefanya nini?
Wewe anchanganya. Wewe mpuzi mwenzio. Mimi nimekutana naye. Kaniambia kila kitu. Wewe kakuingiza humu ndani tena anajisifia kabisa. Oh, mkeo mtamu. Wewe wanidharau mimi, si ndio? Wanachanganya. Sasa siku zile nimekupiga cha kawaida. Leo acha nikutandika makelu. Tulia. Tulia hapa. Tulia. Tulia hapa. Tulia.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama. Wendo baba, mana baba kaushindwa ubaba, ila sihaba watoto na wabebea msalaba. Ikaze dada, omba Mungu dua na ibada zako, jitihada, usipolipwa duniani hata akhera labda.
Mbao. Wewe una basi wewe. Tena nikupiga na mtumbo wako. Ningekulia mbali. Chance. Hapo kirudi. Mwanzo huo huo. Anchanganya.
Wanadamu kama bila shida inajulikana, tena haramu magumu yakitupiga, siye kulalama, si watabasamu.
Wewe ukinipa mimi kichwani. Wewe ndani.
Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana, maisha yako.
Uko huko. Haya, umefuata nini tena nyumbani kwangu?
Samira ndugu yangu, mimi sijajia hilo. Mimi sija kwa ubaya.
Eti mimi sijaja kwa ubaya, mnafiki mkubwa wewe. Yaani umekuja tena kunitukana na leo, si ndio hivyo? Ndio kilichokuleta hapa kuja kunitukana. Naomba uondoke, sitaki ushari na wewe.
Yaani kichonileta hapa, ugomvi wote unaotokea, chanzo kipo. Huyu ndugu yetu Zabibu huyu anatoka hapa aenda kwa Sikujua. Aenda kumwambia Sikujua, Leila kumbe mzee ipo na mumeo Kipanji. Afu nani kwa babani anaongopa, wanasema Kipanji kapotea kwa kapotea, kumbe yupo na Leila. Maeneo yote anaongea wakati huo, kumbe Kipanji ipo ndani. Anaongea ongea Kipanji akatokea, limemshuka shu ndugu yangu.
Kweli ila wewe. Usio unazua hapo, una uhakika na unachokiongea au ndio umeshaleta tena unaleta umbea hapa?
Mimi na akili zangu timamu. Na maana nimetoka nyumbani nimekuja kukwambia wewe hapa. Sio kama punguani, na akili zangu timamu tu.
Yaani mimi ujue kwamba ile siku nilimpokea tu kwa heshima zako. Yaani kwa kuheshimu wewe tu, lakini vinginevyo mimi singempokea. Sasa saizi sijui ameenda kuswampia wapi, ila akirudi simuhitaji humu ndani kwangu. Yaani mtajua nanyi pa kuchukuana kama mtapelekana wapi sijui wapi ni nyinyi wenyewe. Mimi simuhitaji tena hapa, maana habari za unafiki unafiki umbea umbea kuleteana mimi sitaki. Sijui umenielewa?
Yaani ukimfukuza na nataka kama leo au kesho ukimfukuza mimi niwepo. Tena tumtimua sana nitoe dukuduku langu liko polooni. Manake haiwezekani nigombane na wewe ndugu yangu, tumetoka mbali. Hivi tugombane kwa sababu yule mtu mpita njia, nikagombane na wewe kweli? Yaani tumtimue akajue sehemu ya kuishi. Tena hapa Sudi na yani urafiki baina yangu mimi na wewe. Yaani ufe kabisa kwake, yani asitufuatilie kabisa.
Oya mwanangu sana.
Oh, kama kawa mwanetu.
Fresh G, yani kweli nimeingia maskani ile yani hamuonekani.
Kule tunarudi, sema tunasubiri upepo upoe, mazingira yakae sawa kule maskani.
Naweza napita pale sikuti mtu nikasema hawa vipi mbona anazingua?
Tunajua pira muda wote, ndio maana tumetulia hapa kwa muda.
Oya, ila sina mambo mengi unajua ile. Nikuletea mzigo wako bana.
Umebless sana mwanangu. Maana nilikuwa niko vibaya mwanangu. Maana jana nilikuwa na mazingira kama 100 hivi mwanangu. Yani sijui hata imeyukia wapi.
Oya, 100?
Hiyo mwanangu, nilikuwa na mshiko mwanangu, cha ajabu umeyuka mazingira ya kutatanisha kabisa mwanangu.
Oya, kwa makini, unajua ile kuna mazingira kama kwa makini hujui utadondoshia wapi, unaelewa? Usijue kitu.
Barida mwanangu, hela yenyewe kanizingatia mchumba mwanangu, lakini ndo hivyo mwanangu. Ishapoa.
Sema nini?
Yeah, mwanangu.
Sina mambo mengi, ngoja niingie hapo kati ile maskani pale nikachukue vitu ile.
Au sio mwanangu? Barida mwanangu. Da.
Oya.
Tutasomana basi.
Haina shida.
Awe vipi tena?
Baba mume wangu kanipiga.
Amekupiga? Yaani mwanangu, siku mimi nimekuja hadi kwa kwenu pa. Mkaamua kunikimbia. Sasa amekupiga tena umeamua kuja sasa, si ndio?
Baba mume wangu ananitesa tu kanipiga tu kisa hata sio, yaani sijafanya kitu yenyewe, hata sijafanya kweli, lakini yeye kanipiga.
Sasa sikia, mama yako hayupo, ametoka. Naomba unisubiri ndani, mimi natoka. Usije ukatoka mpaka nirudi. Sawa?
Sawa baba.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Sasa utoke humu ndani.
Mwenzangu nimekuchoka kila siku habari zako za umbea umbea huko mwenzangu. Aka huko shika.
Na hiyo begi lako hilo umbea tu ukabili kila siku.
Haya ondoka ondoka. Wewe vipi?
Wapi unaenda?
Kila siku Haya huko huko wapi?
Wapi unaenda? Wapi unaenda?
Unarudi tena wapi? Wapi? Mbea mkubwa mnafiki we, muone kwanza hana hata haya.
Mwangalia kichwa kimeporomoka.
Onda haya. Eti bado amesimama simama, shika begi lako.
Tuli shika. Kuna nini uchosahau ndani? Kuna nini uchosahau?
Subiri kwanza nikwambie shoga zangu.
Kuna nini uchosahau ndani? Kuna nini uchosahau ndani? Eh?
Leila, subiri nikwambie shoga yangu.
Nini? Kuna nini uchosahau ndani? Viatu vyako viko wapi? Dada, viatu hivi hapa. Hivi. Viatu hivi. Hivi. Hivi dada. Dada, viatu hivi. Hivi.
Nenda, unasubiri nini?
Dada nenda.
Uondoke wewe vipi?
Mfuko, mfuko.
Mfukoni nani? Ondoka ondoka. Mbea mkubwa mnafiki we, muangalie kwanza. He?
Fuko lako li hapa.
Mtu unastiriwa lakini bado ustiriki.
Li hapa.
Subiri kwanza nikwambieni.
Dada, beba, beba. Beba.
Shoga zangu, shoga
Nini?
Shoga
nao.
Nini? Nini?
nani?
Nini?
He, wewe vipi? Mimi unashoga na mimi?
Hivyo kumbe nyinyi mjanijua eh? Sasa kwanza kunisoma kutoka ndani mpaka hapa na waacha tu na kuangalieni.
Viatu.
Hivyo nyinyi mnajikuta nani nyie? Kula dada kumbe mko unijue. Oya, utamu utamu tu hapa. Nyinyi mnasemaje kwanza?
Hii?
Tunakusikiza wewe unasemaje sasa?
Asa wote tunakwenda.
Eti unataka kutufokea hapa nyumbani kwako?
Sio tunakwenda fia.
Ondoka bana wewe.
Tunakwenda fia kuuliza.
Tulia wewe.
Wewe
Tunakwenda fia kuuliza.
nenda kwa kipi?
Hii?
Kwa kibanda chako, kwa kibanda chako.
Oe, timuka.
Kwa kibanda cha mbona kikustiri hicho?
Timuka, timuka, timuka.
Nilikuwa nakupa kula wewe, nikulisha wewe.
Ulinipa kula lini? Lini ulinipa kula wewe?
Oya.
Mnafiki mkubwa, wakati mimi ndo nilikuwa nakulisha toka umekuja hapa na mimi ndo nakulisha wewe, umenipa kula lini?
Siondoki. Hapa siondoki.
Uondoke hapa kwako.
Haunijui.
Uondoke kwako, haya nenda huko.
Uondoke hapa kwako, kwako.
Shoga zangu, sameeni basi.
Wewe hakuna shoga yako, nenda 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 nenda.
Tukusameni. Tukusameni nini?
Shoga zangu.
Nenda.
Na viatu hivi dada, sawa.
Huyu vipi?
Kwa shoga yangu hata tulivyomfukuza. Bwana tulivyomfukuza tutoe umbea hapa nyumbani.
Mzandiki tu mkubwa yule, muangalie kwanza, hana hata haya.
Po.
Sasa hizi mamjengo.
Salama. Haya, nimefika. Maana umeniambia nikupe siku 3, mimi nimekuongezea siku moja ya 4. Nimekuja kufuata mzigo wangu. Changu.
Mamjengo, mambo hayajaenda sawa kwenye mitikasi yangu, lakini kuna kiasi cha pesa nimefanikiwa Kukipata. Kwa hiyo ngoja nikupe.
Nimekuhamia tena?
Chukua kwanza hela.
Ah, baba, mbona 50,000? Jamani, katika 120,000 unanigea 50,000 kweli? Ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia? Eh? Ungekuwa wewe. Haya, nimekupa siku tatu. Umeniambia nikupe siku tatu, nimekupa siku tatu. Na moja ile nimekuongezea ya nne ndio leo nimekuja kufuata. Unakuja kunigea 50,000 katika 120,000. Hivi ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia?
Mjengo hiyo ndo nimeforce imepatikana. Mambo hayajaenda sawa. Ila nivumilie ndani ya siku hizi tatu kila kitu kitakaa sawa. Mimi na wewe mjengo hatugombani kabisa.
Siku tatu tena. Kama uwezi ama mimi watu kibao wanataka kuhamia kwenye nyumba yangu, eh? Yaani mimi mwanamke siwezi kutafuta 50,000 kwa siku tatu. Wewe mwanamke, mwanaume mzima siku tatu 50,000 kweli? Jamani, kama uwezi ama maana hujanisaidia mchanga wala tofali ndani kwangu.
Mjengo, mimi na wewe tumeishi vizuri sana hapa. Tusifike mbali tukawanufaisha majirani. Tutamaliza hili na mambo yataenda vizuri. Mamjengo, na kuheshimu bana.
Ah. Mimi naichukua hii, naondoka nayo. Nakupa siku hii moja, kesho jioni nipo hapa. Nataka hela yangu.
Baridi mamjengo, ila naamini mimi na wewe hatugombani.
Ah, mimi naenda.
Sawa mamjengo.
Mwanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa chungu kimeinama, japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama. Ugomvi wa vyuma, plastiki mbali usimama.
Mimi naye umbea umeniponza. Sasa mimi nitaenda wapi? Kwa mama kule nimetoka nimekimbilia huku. Huku napo nimefanya umbea nimefukuzwa. Hivyo mimi nitaenda wapi kweli mimi? Ila sawa, nitajua jinsi ya kufanya.
Dukani! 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 Dukani!
Afadhali ndugu yangu kukuta hapa.
Vipi mwanangu?
Wanchanganya.
Mkaa.
Ila sasa kuna bonge la dili. Yaani hiyo ukiliweza tu kuna hela nyingi unapata.
Lijani kwanza hiyo.
Bora changanya. Wewe twende tu huko utajua wewe. Hewa.
Kia kwanza. Hela zipo huko, sio nitoa hapo na nipeleka huko afu hamna kitu.
Wanchanganya.
Bila hela kweli?
Yaani hela nyingi. Sasa mimi nikuongope wewe. Hadi hapo.
Isije kuona nitoa hapo afu nanipeleka huko afu hamna lolote.
Wanchanganya wewe. Twende uone.
Walidi twende twende.
Wapi? Huku.
Huko vipi?
Huku huku. Ya maana.
Oya fresh tu yani hapo wenyewe unajua mtaa kati pale sijatokea kitambo ile.
Tayari pale.
Pale kati pale kwa dawa pale unajua. Oya Bucheka.
Oya mwanangu.
Mbona kimya yani kinyonge hivyo?
Oya nawasikia mwanangu, sema na vipengele vyangu vinanipa stress mwanangu, ndio maana nawasikilizia, lakini michongo yenu. Au sio? Inaonekana uko kinyonge mwanangu sana. Ah, wewe acha tu mwanangu, kuna misondo haijakaa sawa kabisa mwanangu. Au sio? Kuna kitu kinachokuchanganya. Oya. Sema ndio hivyo. Ila unyama tu au sio?
Unyama unyama au vipi?
Jua okay.
Oya
Sasa fadhali nyinyi mlifanya babe sana, mmenipiga, mmeniumiza humu. Sasa leo niwaleteni mbabe wenu, anchanganya leo na nyinyi leo ya moto mtakiona hii. Oya, watu wenyewe ndo hapa, anchanganya. Oh, watu wenyewe ndo hapa, malizana nao. Changanya.
Oa Kipanji. Oa Kipanji.
Wewe maliza hao, piga wote hao, takoma wewe.
Oa. Oa. Oa Kipanji mwanangu.
Oya Black Dia.
Oa sikilizeni.
Oya tula hapo wenyewe hapo.
Oa sikilizeni mwanangu. Oa. Mimi hapa nimekuja kiamani tu. Yaani yule pale kanitoa huko.
Oya piga chini hapo. Tulia.
Wanadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, nafahamu limeteteleka figa, chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu,